Kwa majina naitwa Nancy Nekesa, ni mkahazi wa Kihoto, na vile MCA wetu amesema yenyewe tuko na shida hasa kwa maplot, maji imeingia na matoilet zimejaa. Vile tumesimama hivi, tumesimama kwa sewage. So tunaomba serikali atushike mkono ili tukaweze kutoka kwa hii maji. Wenzetu kuna venye MCA amewasaidia, wamehama, wametupea mapoti za kuhamisha watu, wametupea maroli za kuhamisha watu, wameweza kuwalipia some houses, wamehama, lakini wengine tumekwama. Maana ni tunafanya kwa makampuni za maua na salary iko chini. Ukienda kwa landlord kama kwa saa hii sasa tukisema tunahama, wamepandisha nyumba. Deposit wanataka 8,000, nyumba yenyewe ni 8,000, ambapo mshahara unapata 8,000. Sasa unashindwa ni chakula utanunua ama ni nyumba utalipa. Sasa ninaomba Mheshimiwa Samuel Ruto, president wangu, hasa ngome yake ni Naivasha County, atusaidie. Tukijua mbele anatuhitaji na sisi tunamhitaji. Mimi kama mwana UDA ninaomba anisaidie nitoke kwa hii changa, hata kama ni leo, hata kama ni kesho. Juu huyo ni baba yangu na bado niko na yeye na namshikilia, na Alex Mbugua akiwa chini yake. Tafadhali president wangu, saidia MCA, saidia Susan Kihika ili sisi wote na hao watoto tukue mahali safe. Juu hii ni ugonjwa ambayo tumengoja na hatungoji kwa kupenda. Imetupata na itabidi tukubaliane nayo, lakini tukipata msaada kwa leo ama kesho tunaweza hama. Juu hakika sisi hata bado tunaenda kwa kampuni, tumeacha maji kwa nyumba, tumeacha watoto kwa nyumba, hatujui hao watoto vile wanakaa mpaka tuwapate jioni. Sasa president ama mtu yule yeyote, Mungu atakuza roho yake akuje atusaidie, ama asaidie tu watoto wawili ama watu wawili watatu, enyewe Mungu atamuonekania. Na ni hayo tu, mtuombee, hatuko mahali mzuri. Mbarikiwe.
Kwa majina yangu ninaitwa Joyce Wangari Gathiari na kwetu ni hapa. Mimi ni mzaliwa wa hii Kihoto na tuliingia hapa kutoka 65 tukija hapa, na hii maji hatujaiona tangu kuzaliwa kwangu, hata tuliiona tukastuka sana. Niko na watoto tumeshindwa na kwa kwenda kwa sababu hatuna hata nauli ya kwenda kulipa manyumba mahali inalipwa. Tuko tu hapa kwa maji hii. Sasa tunauliza wale wanaweza saidia sisi watusaidie. Hata MCA wetu amejaribu, ameshindwa kwa sababu sisi tuko wengi hapa. Hakuna shule, hakuna macho, hatuna nini, hana manini, hata makanisa hatuna, tuko tu hivyo bure mnatuona. Sasa tunauliza serikali ikuje itusaidie kwa sababu tunaangamia kwa hii maji. Hatuna hata kitu ya kukula, kwa manyumba hatuna chochote, tuko tu kwa hii maji na baridi ni nyingi, ubu ndio hiyo tunagojeka hapa, hata malaria ni nyingi hapa kwa sababu tu hatuna hata maburangeti, imeenda yote na maji. Kwangu ni huko chini na nimehamia hapa tena nimekutwa na hii maji, nikashindwa hata nitafanya nini. Hata tuko wengi hapa, wale hawajahama hapa, tuko na shida sana, hatuwezi jifanyia, lakini tunaomba tu Mungu atusaidie na serikali ikuje pia itusaidie, na ule ataweza kutusaidia akuje atusaidie. Ni kwa sababu tuko na shida nyingi sana hapa Kihoto. Hatujaona hii maji tena, imekuja hii ni safari kama ya tatu na hatujaona mahali ya kwenda. Kama tungeondolewa hapa hata tupewe mahali ingine safe tungeenda. Sisi sasa hatuna kwa kwenda, hatuna hata pesa ya kulipa manyumba, tuko tu hivyo, hatujui hata tutafanya namna gani. Watoto yangu, hata wazazi, hata watu wengine hapa, tuko tu kwa hii maji, hatujaenda na hatujaona kwa kwenda, tuko tu hivyo.
Kwa majina ni Peter Gitau. Mimi nimekaa hapa kuanzia miaka 50 kwenda juu, na mimi sijai kuona hii mashida, lakini ile mimi naomba serikali hii maji, watu ya Maua walikuwa wanatumia hii maji zamani. Hii maji kutoka zamani, hii maji haikuwa inakuja hapa. Lakini kutoka siku ile watu wa Maua waliwashisha hii kazi ya kutumia hii maji, ndio hii shida yote ilitukuta. Sasa naogopa, naomba washike watu wote ya Maua waanze kutumia hii maji, ndivyo hapa kukue mzuri. Watu wako na mashida sana. Okay. Tena kuko na shida, hata watu wanahama tu kwa sababu ya choo zimejaa. Hata kama tunajaribu kuwainulia nyumba juu, Shida macho inajaa, maji hakuna ya kutumia. Sasa stima hakuna, iko shida mingi sana. Na tena tukitoka hapa kwa maboma hata saa hii nashindwa kutoka kwa boma yangu kwa sababu iko wazi, wanakutana wanakuja kuiba matoken, mabati, madirisha, mamilango na ngoa. Hata tunaomba security. Tuwekewe kwa security hata kidogo. Sawa, asanteni sana.
Ujumbe wako kwa viongozi? Ujumbe wako kwa viongozi?
Uongozi nimefurahi sana kwa sababu nimeona MCA hapa amekuja anakaa na sisi hapa anatuangalia masilahi, lakini tunamwombea mambo mema, ataendelea kutusaidia. Ndio.